Asikwambie mtu wewe, ili uone furaha ya mapenzi umpatie mtu anayekupenda. Ili uone shida na kero za mapenzi upende usipopendwa. Harmonize amependa naye amependwa, na leo tutazungumzia Harmonize na Briana, mwanamke mrembo kutokea katika nchi ya Australia. Kulikuwa na maneno ya chini kwa chini tu kwamba Harmonize yuko katika mapenzi, Harmonize anatoka na mrembo wa Australia, huku Harmonize akikaa kimya bila kuongea chochote kuhusiana na yeye kujihusisha na mapenzi na mwanadada anaitwa Briana. Lakini unaambiwa kipendacho roho hula nyama mbichi. Leo Harmonize ameamua kuweka rasmi mapenzi yake hadharani na kumweka rasmi Briana katika dunia ya mapenzi. Kupitia ukurasa official wa msanii Harmonize ameweza kuandika maneno matamu sana ambayo yanamuhusu Briana. Maneno haya ni maneno ya mahaba ambayo Harmonize ameweza kuyaandika kwa mrembo Briana, huku akiposti picha ya mdada huyo. Harmonize ameandika hivi, ambayo maneno hayo moja kwa moja yanamuhusu Briana. Ameandika kwa njia ya Kiingereza, lakini nitakutafsiria katika lugha ya Kiswahili. Been waiting for this moment to tell everybody what you mean to me. I just wanna love you in life and respect every woman. Like a sister, friend, auntie, mom, promise to be there for you lifetime. Welcome to my world, Queen B. Hashtag Briana. Maneno hayo kwa njia ya Kiswahili yamaanisha hivi: nimekuwa nikisubiri kila mtu nimwambie kuhusu wewe, ila nataka niseme kwamba namheshimu kila mwanamke kama dada, rafiki, shangazi na mama, na nakuahidi nitakuwa nawe katika maisha yangu yote. Karibu katika ulimwengu wangu, Briana. Huku akaeka hashtag ya Queen. Maneno hayo yamekuwa maneno ambayo yakizungumziwa sana katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize, huku watu wakipenda kile ambacho Harmonize amekifanya. Komenti za makopa kopa zikawa nyingi sana, huku zikimwambia Harmonize kwamba ameupoa chombo kikali, yani Briana. Wengine wakisema kwamba tunakuomba usije mwacha huyo mtoto, kwani ni chombo chengine, mtoto mkali balaa. Wewe ikiwa unamfuatilia msanii Harmonize, una maoni gani kwa kile ambacho amekiposti? Na utamshauri nini Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on